Rais anapigiwa kelele sana sasa kwa sababu amesema Kenya lazima ikuwe sawa. Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka, huyo si mnamjua, ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile aende asiende. Ile watu ya ambaye, na nimependa vile nabii anawaita, wanaitwa United Confused Opposition. Kuna kura yao hapa Busia, ati wanakimbia kimbia. Juzi wamekuja hapa Busia town, wanakimbia kimbia masaa 2, wanasema basi Busia imesema one term. Hebu Busia zungumza nione. Ni wakati huu, wakati wa broad base, ndio sauti ya Busia imeanza kusikizwa. Ndio rais amesema mambo ya mtu wa Busia akitoka Nairobi anakaa karibu masaa 24 ndiye afike hapa nyumbani. Hiyo ni maneno tunataka tuweke kwa historia. Ndio maana rais amesema lazima, kama vile sehemu zingine wanatumia mabarabara kubwa kwenda makwao, hata mtoto wa Busia apande juu ya barabara ya ghorofa akuje naye mpaka hapa Busia. Mambo ya kilimo pia iwekwe mbele. Hii irrigation scheme ambayo imekuwa ikitusumbua hapa miaka mingi, wananchi wa Budalangi, mvua ikinyesha wanajua mafuriko inakuja. Hiyo ni maneno tunaweka katika kaburi la sahau. Ile dikes ambayo imekuwa ikizungumziwa miaka mingi, rais amepanga vizuri na anahakikisha kwamba hapa Budalangi vijana pia waweze kupona kama vijana wa Kenya ingine, kina mama wapate chakula mzuri kwa bei ambayo inayofaa. Kwa hivyo mimi ningependa kuwaomba nyinyi wananchi wa hapa Budalangi, tafadhali tushikane pamoja, tutembee na nyinyi ndani ya hii timu ya broad base, tusongeshe Kenya yetu mbele bila kutishatishwa na kuambiwa ati lazima uende upigie magoti watu fulani ndio ukue kitu katika taifa la Kenya. Jambo lingine, wana wa Ingo, muko ama hamuko? Kina mama, nani aliwadanganya nyinyi hamwezi kuzaa marais kama wamama wengine? Mnaweza ama hamwezi? Ningependa kuwaambia vizuri, jamii ya Mulembe, nyinyi mjipange vizuri, muko na nafasi ya kutosha ya kutengeneza kiongozi rais ambaye anakuja awe ni mtoto wa kutoka hapa Ingo pia. Maneno hii ya sarakasi kidogo kidogo, msidanganywe. Muko na viongozi wenu ambayo wamekaa na wanajua Kenya ni lini. Huyu Moses Masika Wetangula kwa sasa ndiyo spika wa bunge, ameshikana na viongozi wengine wote wa taifa letu la Kenya, akina Oparanya. Huyu Raphael Wanjala amekaa bunge mwaka mingi, ukiona yeye yako ndani ya broad base anajua vile Kenya iko. Mambo ya kununuliwa brokers, vijana wadogo ambaye hata hawajui wapi ni wapi, wameingia bunge kupitia jana, ati sasa wanajifanya wamejua Kenya yote na ni wafanyikazi tu ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni njia ya kupotezwa. Mimi nawaambia kama mnataka kuonja hii kiti ya rais, kaeni na hawa viongozi wenu wakongwe ambao wanajua Kenya, wanajulikana Kenya mzima, wapate urafiki. Tumalizie William Ruto hii yake ya 2027 hii ambayo inakuja. Mwana wa Ingo, mwana wefwe pia yeye akalie.
Na.